الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka wa 1447, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea na maratib katika al-asl athani, maratib ya Uislamu, na tulianza na al-Islam, tukataja huko nyuma kama alivyotaja Imam al-Mujaddid nguzo za Uislamu tano kwa kifupi, kisha akaanza kutaja dalili ya kila moja katika nguzo alizozitaja. Akaanza na kauli yake, fadalilu shahadati qawluhu ta'ala. Kusoma maelezo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tukafikia kauli al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, قال وتفسيرها الذي يوضحها قوله تعالى. وتفسيرها أي تفسير شهادة أن لا إله إلا الله، تفسير يا شهادة لا إله إلا الله الذي يوضحها أي يبينها بيانا تاما. Tafsiri yake inaweka wazi na kubainisha ubainifu uliotimia, bimaana anayetaka kuifahamu la ilaha illa Allah basi asome hizi aya kwa kuzizingatia. Mwanzo nitaeleza kwa ujumla maana ya hizi aya alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Qala qawluhu ta'ala: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون، أي واذكر أيها الرسول، taja ewe mtume na uwakumbushe watu na uwaeleze watu. Hina qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi, pale alipowaambia Ibrahim baba yake na jamaa zake, innani bara'un mimma ta'budun, ay innani bari'un mimma ta'budun min al-asnam min dunillah, mimi niko mbali kabisa na yale mnaoyaabudu katika masanamu, mnaoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo ukitizama makini utakuta kuwa aliposema mimma ta'budun fihi maana la ilaha, akanusha vyote vinavyoabudiwa basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna maana ya la ilaha, innani bari'un mimma ta'budun, hapa ndani yake muna maana ya la ilaha. Kisha akasema illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, ay illa Allah alladhi khalaqani fa innahu sayurshiduni ila ma fihi naf'i min ittiba'i dinihi alqawim, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeniumba mimi, kwani yeye ataniongoza mimi katika kile kilicho na manufaa na mimi katika kuifuata dini yake iliyonyoka. Allah ndiye atakayeniongoza. Kwa sema illa alladhi fatarani fihi maana illa Allah, na hapa kuna maana ya illa Allah. Kwa hiyo akakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, akathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa innahu sayahdin ay yurshiduni lidinihi alqawim, yeye ndiye atakayeniongoza katika dini yake iliyonyoka, wa siratihi almustaqim, njia yake iliyonyoka ataniongoza bilhidayati lililmi walamali bilhaqi, kwa kuniongoza katika kuwa na ilmu na kadhalika kutendea kazi haki, kama vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeniumba mimi, basi yeye ndiye atakayeniongoza. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un, ay wasayyara Ibrahim kalimata at-tauhid la ilaha illa Allah baqiyatan fi dhurriyyatihi min ba'dihi. Ibrahim alayhi salatu wassalam akajalia hili kalima la la ilaha illa Allah kubakia katika kizazi chake baada ya yeye kuondoka. Fala yazalu fihim man yuwahhidu Allah la yushriku bihi shay'a, kulibakia katika kizazi cha Ibrahim wale waliokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na chochote. Na Allah akatumiliza mitume wengi sana katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakabakia wale waliobakia katika tauhid katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, rajaa an yarji'u ila Allah bitawbati ilayhi min ash-shirki wal ma'asi, tarajia kuwa watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia kutokamana na shirk na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi aya hapa tulizozisoma alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, ndani yake tuelezewa maana ya la ilaha illa Allah. La ilaha innani bara'un mimma ta'budun illa Allah illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Na yataka tufahamu kuwa tumeamrishwa sisi tumwige nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: أمرنا تعالى أن نتأسى بإمام هذا التوحيد في نفيه وإثباته. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tumwige imamu wa tauhid, imamu almuwahhidin, wa huwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, fi nafyihi wa ithbatihi, katika kukanusha kwake na kuthibitisha kwake. Ibrahim ndiye aliyesema innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Yataka tufahamu na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia sisi qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah. Akatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala sisi tumuige Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa haya tuliyotaja katika hii aya imebainika na kuwa wazi kuwa maana ya la ilaha illa Allah hiya albara'atu min ibadati kulli ma siwa Allah wa ikhlasu alibadati bijami'i anwa'iha lillahi wahdahu. Hii ndio maana la ilaha illa Allah. Albara'atu min ibadati kulli ma siwa Allah, kujitenga na kukaa mbali na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhlasu alibadati bijami'i anwa'iha lillahi wahdahu, Kisha kumtakasia ibada kwa aina zake zote. Ibada iko katika aina nyingi sana. Aina zote za ibada umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، شيخ الإسلام katika yale yanayofungamana haya tunazungumza asema, fa inna Allah amara al-ibada kullahum an ya'buduhu mukhlisina lahu ad-din. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah amara al-ibada kullahum, amewaamrisha waja wake wote, an ya'buduhu mukhlisina lahu ad-din, wamwabudu yeye tena wamtakasie yeye amali zao, wasimshirikishe na chochote. Kisha akasema, wa hadha huwa dinul islam alladhi ba'atha Allah bihi al-awwalina wal-akhirina min ar-rusul. Wa hadha nahi huwa dinul islam, ndiyo dini ya Uislamu. Tauhid ndiyo dini ya Uislamu. Alladhi ba'atha Allah bihi al-awwalina wal-akhirina min ar-rusul, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia nayo wa mwanzo na wa mwisho katika mitume wake. Fala yaqbalu min ahadin dinan ghayrahu, Allah hakubali kwa yoyote dini isiyokuwa dini yani ya Uislamu. Qala ta'ala, kisha akataja aya, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Tayeb, baada ya kueleza hii aya turudi kwa maelezo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. قوله تعالى وإذ قال إبراهيم، قال رحمه الله إبراهيم هو خليل الله وإمام الحنفاء أي الموحدين. إبراهيم ndiye kipenzi cha Allah, ndiye imamu wa watu wa tauhidi, wa afdalu rusuli ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiye mbora wa mitume baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa abuhu Azar, na baba yake aitwa Azar, ametajwa katika suratul An'am. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Azar ndiyo baba yake, pamoja na kuwa baba yake alikufa katika shirki, lakini yeye ndiyo imamu al-hunafa, na ili alimdhuru chochote, na ili halimdhuru chochote. So kuna baadhi ya watu huwatia watu dosari kwa sababu ya kupinda kwa jamaa zao. Awe atapinda babako, wewe ukasimama katika haki, haikudhuru wewe, au akapinda mtoto wako, mwanawe akapinda, na wewe umefanya kila njia za kumwelekeza katika usawa na kumlelea katika malezi yaliyo bora kabisa, lakini akapinda hivyo hivyo, hilo jambo haliko katika mikono yako wala hulaumiwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hilo lishawapata mitume wa Allah. Nuh alayhi salatu wassalam, nyote mwafahamu kuwa mtoto wake aliyemzaa alimkanusha, na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, si katika jamaa zako, haisabiwi katika jamaa zako, kufa katika shirki na kufru. Na huu ni mtoto wa mtume katika mitume wa Allah. Kwa sije mtu akaanza kusema kama makhurafi kuwapata babake mwenyewe Muhammad Abdul Wahhab alimfukuza. Anza Sheikh Al-Albani babake mwenyewe alimkataa, tufanyeje? Hataki ile haki, tumfanyeje sasa? Alikataa, sio haki. Tufanyeje sasa? Ndio dalili ya kuwa yule mtoto katika batili, au mtoto wake mwenyewe yuko hivi na vile, haja kutuambia nini? Yaani kuna watu watafuta sababu tu wamchafue yule mtu anayemzungumza kwa njia moja au nyingine. Yamuhusu nini yeye yule, maadamu ashatekeleza wajibu wake? Na hili sana utaliona zungumzo kwa Imam al-Mujaddid rahimahullah. Utasikia akisema hivi, babake mwenyewe alimkataa.
Ingawa ni ile jambo halina ukweli hivyo, lakini utasikia likisema ni jambo kama hili. Tuchukulie ni kweli, ni kweli babake amemkataa. Mfano kakataliwa Ibrahim, itakuja yeye Ibrahim alayhi salatu wassalam, babake ambia la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, tena usipokoma nitakupiga kwa mawe wewe, sikukataa tu na kumpiga mawe juu, niondokee hapa tena ukae mbali na mimi. Baba mwambia mtoto wake, mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, halimpunguzii chochote. Kwa hiyo mtu anayewazungumza walinganizi wa kheri wanaolingania katika tauhid na sunna na kukataza shirk na bid'a, utawakuta mara nyingi wakiwatia dosari kwa mambo kama haya. Utaona wazungumza ndugu yake yuko hivi, babake yuko vile, mtoto wake yuko vile, utasikia sema maneno kama haya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ikiwa mlinganizi Allah kajalia mzazi wake akawa ni mwanachuoni, chukulia mfano Sheikh Abdul Razak, babake Sheikh Abdul Muhsin alim muhaddith al-Madina, na mtoto Sheikh Abdul Razak alim katika maulama wa umma huu. Subhanallah, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Naweza kukuta mtu mwingine mzazi masha Allah alim min ulama almuslimin, akatoka mtoto hata habari na ilmu hana. Mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, hakuna katika watoto wake ambaye talib ilmu utasema yojulikana na nini. Mmoja uza magari, mmoja yuko wapi, kila mtu na shughuli zake. Tayib, hii ni mat'an kwa yule mwanachuoni, ni mambo Allah subhanahu wa ta'ala anayepanga. Afanyeje sasa? Amewalea katika istiqama na nini. Mtu anaona uze magari tu uze magari, utamzuia biashara zake. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salatu wassalam baba yake alimkataa, lakini hii si mat'an kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, atabakia kuwa ni mtume bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قوله وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. براء صفة مشبهة من البراءة. Ukisikia sifatun mushabbiha, sifatun mushabbiha hutumika kuonyesha kuwa ule wasifu wabakia hauondoki, bimaana hadhi sifa thabita, ni sifa ambayo itabakia. Innani bara, maana yake nitaendelea kuwa hivi hivi, sitowacha kujitenga na hivyo mnavyoviabudu pasi na Allah. Na ni sifa mushabbiha kutokamana na neno albaraa, wa hiya ablaghu min bari. Mtu anasema innani bara'un ni zaidi ya kusema innani bari'un. Kwa nini kusema innani bara'un? Ala anna hadhi sifa thabita fiya, hii sifa msifikirie ati siku moja nitalainika, niko hivi hivi siondoki. Mfahamu? Ni zaidi kuliko kusema inni bari'un, kusema innani bara'un. Kwa hiyo sifa mushabbiha eleweka katika lugha ya Kiarabu ni kuwa hii sifa nitabakia nayo hapa hapa, siondoki kuwa ati mimi siku moja naweza kuwa sawa sawa na nyinyi katika hivyo mnavyoviabudu, niko mbali kabisa navyo na nitadumu kuwa hivyo. Wa qawluhu innani bara'un mimma ta'budun yuwafi qawla la ilaha illa Allah. Ndio tutaje innani bara'un mimma ta'budun, yani la ilaha, maana yake la ilaha illa alladhi fatarani. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, ay khalaqani ibtida'an ala alfitrati, yule aliyeniumba kuanzia mwanzo aliponiumba katika fitra. Illa alladhi fatarani. Wa qawluhu illa alladhi fatarani yuwafi qawluhu illa Allah, ndio maana ya illa Allah. Fahuwa subhanahu wa ta'ala la sharika lahu fi ibadatihi kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika na yeye katika ufalme wake, kadhalika hana mshirika na yeye katika nini? Katika ibada wanazomwabudu nazo waja wake.
Hana mshirika naye katika hili. Kwa ukileta ushirikina umekuja nao wewe, Allah hautambui. ودليل ذلك قوله تعالى ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ففي هذه الآية حصر الخلق والأمر لله رب العالمين وحده. ألا له الخلق والأمر, kuumba ni kwake yeye na amri ni yake yeye. Hapa kuna kufunga kuumba na amri ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si yoyote mwingine. Falahu alkhalqu wa lahu al-amru al-kawniyyu wash-shar'iyyu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuumba ni kwake yeye na amri, bimaana kile anachokipanga katika qadar kwenye huu ulimwengu na amri anazozileta katika sheria yake, yeye ndiye anastahili hilo peke yake, hakuna yoyote mwingine anaweza kufanya. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, ay sayadulluni ala alhaqi wa yuwaffiquni lahu, ataniongoza katika haki na kuniafikisha mimi kuifuata ile haki. Waja'alaha ay hadhihi alkalima, kajalia kalima hii, wa hiya albara'atu min kulli ma'budin siwa Allah, nao ni kujitenga na kila kinachoabudiwa pasi na Allah, fi aqibihi ay fi dhurriyyatihi, katika kizazi chake. La'allahum yarji'una ilayha min ash-shirki, huenda wakarudi katika hiyo tauhid kutokamana na ushirikina waliokuwa nao. Haya ni yale yanayofungamana hii na hii aya tuliyotaja. Na maana ya la ilaha illa Allah yamekuja katika aya nyingi sana za Quran, na ndio maana hapa shekhe hakutosheka na kutaja mfano mmoja, akataja tena na kusema wa qawluhu qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Katika aya hii ya suratu Al Imran aya 64, Allah subhanahu wa ta'ala sema qul ya ahla alkitab, ay qul ayuha ar-rasul, sema ewe mtume, ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ay ta'alu ya ahla alkitabi min alyahudi wan nasara, njooni enyi mliopewa vitabu katika Mayahudi na Manasara. Mayahudi wamepewa Taurat na Manasara Injili. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ay najtami'u ala kalimati adlin, tukusanyike sote katika neno la uadilifu kabisa, nastawi fiha jami'an, ambalo tuko sawa sisi na nyinyi. Neno lipi hilo? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah, ay an nufrida Allah bil ibadati, tumpokeshe Allah katika ibada. Fala na'budu ma'ahu ahadan siwahu mahma kanat manzilatuhu, tusiabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile kitakavyokuwa cheo chake mtu huyo, ni mtume, ni walii, nani. Mahma kanat manzilatuhu wa alat makanatuhu, vile itakavyokuwa cheo chake ni kikubwa, kiko juu kiasi gani, tusiwaabudu. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban yu'baduna wa yuta'una min duni llah, wala tusichukuliane baadhi ya wetu kwa wengine tukafanya na miungu, tukaweka wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala tukawa tuwaabudu na tuwatii pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Njooni katika tauhid, hawalingania ahli kitab katika tauhid, njooni, sababu hili ni jambo ambalo sisi na nyinyi tuko sawa. Mitume wetu walikuja kutulingania katika tauhid. Njooni katika hili, mutakuta kuwa Mtume Muhammad sallam amekuja na ile ile risala waliokuja nao mitume wote waliopita, mfuateni. Kitu gani cha wazuieni nyinyi? Ndio hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun, ay fa in insarafu an hadha alladhi tad'uuhum ilayhi min alhaqqi wal adli, ikiwa watakengeuka na kuacha haya unaowalingania ewe mtume wangu katika haki na uadilifu, faqulu lahum ayuha almu'minun, Basi waambieni enyi waumini, ishhadu bi anna mustaslimuna lillah munqaduna lahu ta'ala bitta'a. Waambieni, shuhudilieni kuwa sisi tumejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena tumenyenyekea na kujisalimisha kwake kwa kumtii subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya hii aya. Qala rahimahullah ta'ala, wa qawluhu qul, الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم لمناظرة أهل الكتاب اليهود والنصارى. Maneno haya yaelekezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awajadili Mayahudi na Manasara katika hili. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Hadhihi alkalimatu hiya alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Ndio kalima inakusudiwa, tusimwabudu isipokuwa Allah, tusimshirikishe na chochote. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah, na wasiwachukulie baadhi ya wetu wenzao kuwa ni miungu pasi na Allah. Fala na'budu illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Allah. Sio fulani wali huyu, wali huyu, basi tukiomba tupitie kwake. Maiti maiti, kwisha mambo yake, yashamaliza kazi yake, ashaondoka. Inqata anhu amaluhu, amali yake ishakatika, yuko kwenye barzakh. Ikiwa alikuwa mwema, yuko katika starehe, ameshughulishwa na starehe zake, hata hajui asema nini. Ikiwa alikuwa ni muovu, apigwa marungu huko chini, hata mkamuita wali pia pigwa marungu huko chini. Hata ukamwambia vipi huko, tunataka utupelekee maombi, ingelikuweza kuzungumza, ingekuwa kama yuasikia basi. Angekwambia bwana, mimi upigwa marungu huko ndani, usiniombea dua wewe, unketi waniomba mimi, mfanyeje mimi? Fanyeje mimi? Pigwa marungu huko, pigwa marungu sawa sawa huko ndani. Sasa wewe kuhusu nini yale sasa yake? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wewe fanya amali, fanya amali, si kuangalia maiti fulani alikuwa hivi, maiti fulani alikuwa hivi. Fanya hivi sasa, tutumuombe pasi na Allah? La, fala na'budu illa Allah. Kwa hii kalima hiya maana la ilaha illa Allah, wa maana sawa'in bainana wa bainakum annana nahnu wa iyyakum sawa'un fiha, sisi na nyinyi tuko sawa katika hili, sote tuje katika tauhid. Kwa ya ahla alkitab, hapo nakusudia ni Mayahudi na Manasara, taala, njooni, ila kalimatin wahida sawa'in bainana wa bainakum, kalima moja ya uadilifu na insaf. Hakuna mtume mmoja akhtalifiana na mwenzake katika hili, mitume wote wamekuja kulingania katika hili. Kwa tutakuwa sawa sisi na nyinyi, na tuko sawa sisi na nyinyi katika uwajibu wa kumpwekesha Allah kwenye nini? Ni ibada. Na ndio neno ambalo mitume wote walikuwa wakilingania, alla na'budu wala nuwahhida fi al-ibadati li ahadin illa Allah wahdahu jalla jalaluhu. Kwa tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amali zetu. قوله ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، قال أي لا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله عز وجل، بحيث يعظم كما يعظم الله عز وجل، ويعبد كما يعبد الله، ويجعل الحكم لغيره. Asema bimaana tusichukuliane baadhi ya wetu kwa wengine ni miungu kwa kumwadhimisha mtu kama anavyoadhimishwa Allah, au kampelekea ibada kama anavyompelekea Allah, au akawa yeye au hukumu pasi na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw ay a'radu amma da'awtumuhum ilayhi, ikiwa watakengeuka na kupuuza wakayawacha yale mnaowalingania wao kwayo, faqulu ashhadu bi anna muslimun, ay fa'alinu lahum wa ashhiduhum annakum muslimuna lillah, basi watangazieni na wafanyeni washuhudilie kuwa nyinyi mmejisalimisha kwa Allah, bariuna mimma hum alayhi min al'inadi والتولي عن هذه الكلمة العظيمة لا إله إلا الله, na kuwa mmejitenga kutokana na yale walionayo wao katika inad na kupuuza hili neno adhimu, neno la la ilaha illa Allah.
Kwa hizi aya mbili amezitaja hapa ni dalili ya tafsiri ya la ilaha illa Allah, ingawa kama tulivyotaja aya ni nyingi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, alla ta'budu la ilaha illa iyyahu illa Allah, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, wa'budu Allah illa Allah wa la tushriku bihi shay'a, la ilaha. Na aya kama hizi kama tulivyotaja ni nyingi sana katika Quran. Na pamoja na wingi wa hizi aya, wengi katika watu iyadhan billah waweza kuisoma hii Quran na juu yake wakapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah. Illa tokea na maskini sana hawa kuburiyun na katika makhurafi huwa wakiambiwa ili jambo wakasirika sana, wakiambiwa jambo la tauhid wakasirika sana. Basi jawabu lao kubwa mmoja, wajua kuna ilmu na ufahamu. Mawahabi sawa wana ilmu lakini hawana ufahamu. Hivyo sio wewe itakidi hivyo. Wewe mwenye ufahamu, ufahamu wako kupeleka kwenda kuabudu maiti, kisha kwamba nyinyi wajua hamuelewi, sisi hatuabudu, hatuambii wafanye nini, sisi tuomba kupitia hawa. Ndio hiyo tunazungumza sisi, ndio shirki. Kule kuomba kupitia hao na wapitia ndio shirki. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa haulai shufa'auna 'inda Allah. Ndio hiyo shirki walikuwa nao Makuraish, hakuna tofauti. Wa illa nani aweza kusaidia? Nani aweza kuwasaidia makhurafi au ubadul qubur? Nani aweza kuwasaidia kujinasua kutokamana na mmoja wale mabuddhist wale wanaoabudu sanamu, ile sanamu wao itwa nani? Krishna, Hare Rama Hare Krishna, wale baada yao huwazunguka singine na gari lao, Hare Rama Hare Krishna, na wana sanamu lao waliomba. Hebu wasaidieni makhurafi wanapokwenda kuomba kupitia kaburi, kupitia maiti aliziko pale kaburini, watajinasua vipi na huyu Budha ambaye yeye aabudu kupitia Budha? Aambiwe khurafi, sasa wewe mfuate yule Buddhist, yule Buddhist yule anayeabudu kupitia Krishna sijui nani, mfuate umkinaishe awe Muislamu, mfuate umkinaishe awe Muislamu. Ataanza vipi yule khurafi? Sababu akimwambia kuwa njoo huku kwetu, yule akimuuliza mbona wewe nakuona mimi kuona wewe naenda katika ile kaburi nafanya nini pale? Kikuuliza hilo swali. Ah, wajua sisi bwana wale mawalii. Aha. Endelea tu, mimi nasikiza wewe wazungumza hivyo. Endelea tu, mimi kusikiza wewe vizuri. Wale mawalii sasa, wale bwana watu wema wale walikufa zamani. Sasa sisi tuomba kupitia kwao. Ukipitia kwao ndio mambo yako nafika kwa Mungu. Okay, iko namna hiyo barabara che. Na sisi pia asema hivyo, na sisi pia nafanya hivyo hivyo. Ile Krishna iko mtu mzuri sana, atakujibu hivyo hivyo. Krishna alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mtu mwema. Sisi naomba kupitia yeye, sisi panaabudu ile jiwe, ile najua jiwe. Mmoja ananiambia hivyo hivyo, wallahi namlingania mmoja katika sema hivi, asema kwani Sheikh Abdalla wewe nafikiria sisi naabudu ile jiwe? Sisi panaabudu ile jiwe, sisi naabudu ile mtu, ile mtu naomba kupitia kwake. Wallahi alazim, mmoja ananiambia kwa nini basi si huo Muislamu? Sema sisi hatupingi kuwa kuna Mungu, jitetee hivyo, sisi hatupingi kuwa kuna Mungu, lakini sisi sema tuomba kupitia yule mtu ambaye picha yake tuiweka kwenye lile sanamu, lakini ni mtu yule tumuitakidi alikufa zamani, ni mtu mwema. Kwa sisi tuwaomba kupitia yule mtu mwema, yeye ndio afikisha maombi yetu kwa Mungu. Umeelewa sijui? Yeye asema hivyo. Sasa na huyu yomwambia yule, ona ubaghalisha huyu, ubaghalisha huyu yuko pale Makena Road yule, ukiomba kupitia kwake dua yako yeye yaifikisha. Na yule akwambia na wewe kama naomba kupitia Krishna pia dua yako utapita. Kwa nini wewe nawacha hii Krishna?
Mimi naomba mfanye kitu kimoja, unganeni, dini yenu mmoja, hamna tofauti. Anayemuomba Krishna, anayemuomba Badawi, anayemuomba Baghalisha, kullu wahid, kullu wahid, al-asami bas, majina tu yabadilika, huyu aitwa hivyo aitwa hivyo, lakini kitendo ni kile kile kimoja, kina tofauti. Na mimi na hakika kukifanywa mjadala baina ya makhurafi na hawa watawakomoa makhurafi. Makhurafi hawawezi kuwajibu. Anayeweza kuwajibu ni yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nani aliyewaambia nyinyi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata kama agent ili ufike kwake? Nyinyi mmezoea agent kwenye majumba yenu, pia mtakutia kwenye ibada. Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia hivyo? Kwa kuna maagent, kuna mawaziri, sijui nani. Wewe fikiria hili lafanywa kwa binadamu bwana na viumbe, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hicho kitendo mnachokifanya ni hicho hicho, hakina tofauti, ni kile kile kimoja. Kwa mwisho wa kwisha mtaishia pamoja. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.